Wengi wao sio kwamba walikuwa kwenye mahusiano ya kupenda, ni yale ya kulazimishana. Hiyo ni moja ya aina ya ukatili wa kijinsia.
Okay.
Ameingia kwa sababu mtu anampatia pesa au anampa usafiri bure.
Vitu. Mm.
Yeah, kwa hiyo anaingia kwenye mahusiano, mwisho wa siku anapata kuambukizwa magonjwa au anapata ukatili, kufanyiwa ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo ndio maana tukaona kuna umuhimu mkubwa sisi kuanza jitihada hizi ambazo tunazifanya sasa hizi.
Ah,
Kwa hiyo kwanza nitoe pongezi kwa sababu kuna wenzangu ambao walikuwa wametangulia na nikaja kuungana nao baadaye.
mm. Mm.
Kuna mwenzangu anaitwa Dr. Cecilia Shirima, yupo mwingine ni mwanamuziki, watu wanaweza wakawa wanamfahamu lakini ni daktari.
Mm.
Sasa siku hizi ameweka rasta, watu wanashindwa kumgundua kwa urahisi.
Ah, okay.
Anaitwa Tuk Williams. Yeah, ni mwanamuziki pia, lakini pia wao ndo baadhi ya watu wa mwanzoni kabisa kuweza kupata hili wazo. Na wapo wengine kama kuna mtu anaitwa Hans Njobero pamoja na madaktari wanafunzi wenzao ambao sasa hizi wanafanya kazi katika mahospitali mbalimbali. Wao wameamua waendelee kujikita kutoa matibabu, wengine wameamua kujigawa waendelee kujikita na harakati za namna hii ambazo tunazifanya. Kwa hiyo hao ndo kati ya watu ambao walianza mwanzoni kabisa.
Mm.
Ni baadaye nilipokuja kumaliza masomo nikawakuta wameanza, nikasema wow, this is what I want. Kwa tuungane tufanye kwa pamoja.
Okay.
Yeah, kikundi kinaitwa Klabu ya Afya Uzazi ya Wanafunzi Madaktari Mtwara Kusini, ambacho kinanikumbusha pia katika mada yetu ya leo, nini kazi ya jamii. Wanafunzi wakiwa mashuleni wasidepend kwenye academic peke yake, isiwe tu elimu elimu elimu, lakini unafanya vitu gani vingine vya ziada nje ya elimu vinakusaidia kupa uelewa na uwanda mkubwa, wanaita ile exposure. Kwa hiyo tulipata exposure kupitia hiyo klabu ya afya uzazi pale chuoni Mtwara. Ndio hiyo imetufanya tuweze kufanya kitu ambacho tunakifanya mpaka leo. Tunashirikiana na wadau, waandishi wa habari, serikali, lengo tu na jamii bora yenye afya bora.
Okay. Kwa hiyo tukipata nafasi tutazungumza naye ili tuweze kujifunza vitu viwili vitatu kwamba kutokea kwa sababu anakuwa na vitu vingi na sisi wanawake tunapitia mambo mengi sana. So Binti Longa iko hapa kwa lengo tu la kusaidia tutoke sasa kule chini ambapo tupo ili tuweze kusogea mbele zaidi, hususan kwenye jamii yetu inayotuzunguka na mambo ya ukatili ambayo yanatokea. Tumejifunza vitu vingi, umeongea vitu vingi, na sisi wenyewe kuna baadhi tumevichukua ambavyo tunajua kabisa sisi waandishi na watangazaji ni sehemu gani ambapo tunaferi kuweza kuinua wanawake kwa namna moja ama nyingine. Sasa tumeangalia hivyo vitu vingi na namna ambavyo na jamii vipi ina react vipi sasa. Mmeshazunguka labda sehemu mkajua kwamba hawa watu wana tatizo hili, wana elimu ile ya kujikinga sasa wao, aidha wanafunzi. Kuna namna nyingi, nyie ni watu ambao mpo mmebobea kwenye masuala ya madaktari, kuna vitu vingi, kuna namna ya kujikinga ambavyo wana elimu ile ya kujikinga sasa. Yaani chochote kile kikinikuta nijue hata kama nitabakwa, kama nitalazimishwa, kama nitafanya kitu chochote cha kiukatili, wana elimu ile ya kujikinga kwamba nisizurike nikapata labda maradhi, au nikipata nifanyeje, nikapata ujauzito au nijikinge nisipate. Jamii sasa ina ule uelewa.
Yeah. Kwa ukija kwenye upande wa jamii, nafikiri bado uelewa.
Mm.
Hatuwezi kukataa kwamba kuna jitihada zimefanywa na tumepiga hatua, lakini bado tupo nyuma. Bado. Nasema bado tupo nyuma kwa sababu nitakupa mfano. Tanzania toka miaka hiyo makanisa, jamii, wananchi, viongozi tunakemea watu wasifanye ngono zembe, watapata sijui HIV.
Mm.
Sisi tukiwa wadogo tunaambiwa ukifanya ngono ukiwa mzinzi utachomwa na moto kwa shetani na nini, lakini ukija huku data bado zipo juu, maambukizi HIV yapo, mimba za utotoni bado zipo, sijui nini.
Eh, utaenda kwa shetani, yes. Juu.
Kuna mkakati waliozindua serikali unaitwa National Accelerated Investment Agenda for Adolescent Health, mpango mkakati wa kuimarisha afya ya vijana makundi balehe. Ukisoma mle ndani wamesema mabinti 8,000 wanaanguka kutoka shuleni kila siku, kila mwaka wanaacha shule kutoka 8,000, imagine, kila mwaka wanaacha masomo kwa sababu ya kupata ujauzito. Lakini hao mabinti shuleni walimu wanawaambia msifanye ngono. Wakifika Jumapili kanisani wanaambiwa msifanye ngono.
Wanaambia yes.
Toka akiwa nyumbani mzazi anamwambia don't do this, lakini bado mambo yanaendelea, bado hali inaendelea.
Mzazi anamwambia yes. Lakini bado vitu.
Kibaya zaidi, sisi ambao tumeamua kugundua changamoto iko wapi, vijana, na tukaamua kusema tunataka tushirikiane, iwe ni vijana kwenda kwa vijana kuwaelimisha. Muda mwingine tukienda kwenye jamii tukisema tunataka tuzungumzie afya ya uzazi kwa vijana, jamii inasema hatutaki. Mkiwafundisha afya ya uzazi ndio mnawachochea waende wakafanye ngono. Lakini ni kweli tunawachochea waende wakafanye ngono? People are doing sex naturally.
Mm.
Ni ile kijana akishafikia umri wa kijana balehe, mwili wake unataka kufanya ngono, unapata amsha amsha.
Mm.
Usipompatia taarifa sahihi, atakuletea HIV, atakuletea mimba, STIs.
Watatamani kwenda kujaribu kulingana na makundi ambayo anakutana nayo.
Na wewe hujamwambia nyumbani, anaenda anafunzwa na
Mm.
Na halali kitu kipi?
ulimwengu. Akienda akifunzwa na ulimwengu sasa, kumbe mbona tamu hivi, anaendelea. Si ndio? Wakati wewe ulikuwa na nafasi ya kuweza kufanya nini?
Ya kumfundisha.
Kumpatia elimu sahihi. Na mfano elimu ambayo sisi tumekuwa tukiipata. Sawa, elimu ya mapenzi inatolewa, lakini elimu gani ya mapenzi ambayo tunaipata? Kanisani tunaambiwa tutachoma moto, which is good, wanatutia uoga.
Yes, utaenda
Mm.
Wazazi, mzazi sometimes wa mama wa Kiafrika anamwambia, hicho kifua hicho shauri yako.
anaishia hivyo hivyo, ehe.
Haendelei, wewe una kifua kimefanya nini tena?
Au mwingine utajiongeza.
Namuona jioni anakoroma koroma tu siku hizi, kibezi limeongezeka.
Analikoromea.
Hasemi, hasemi. Kwa tunapewa elimu ya vitisho, tunapewa elimu nusu nusu, haikamiliki, unatoka na maswali mengi, uelewi, ukikuta exactly, ukutana na Aisha huko nje anambia niwe kaka ni handsome.
Mm. Unajiuliza hapa inakuwaje?
Sijui na nini na yes, haya ndo mambo yenyewe nayataka mimi.
Mm. Unakuwa
Mm.
Lakini kumbe hayo mambo ndo mfumo wetu wa elimu.
inakuwa ni sawa na mambo mtoto akililia wembe unampa ajikate. Sasa lakini mtu inatakiwa apate ile elimu stahiki.
Ajikate. Yeah. Clean, tena sio tu elimu ndajawa, mtu elimu ya mapenzi kwa vijana wadogo inabidi itolewe clear as it is.
Mm.
Mapenzi ni afya, mapenzi ni mazuri sana, lakini haya mapenzi haya sawa, yakwenda nayo kwa makini.
Mm. Yes.
Kuna kinga, kuna nini vitakavyosaidia uweze kujikinga, si ndio? Mapenzi yapo utasikia ukienda huko mtaani, na ikibidi usubirie, yani kuna vitu basics. Usubirie mimi mtoto wako wa kiume nikasifiwe nje, niambie nani Innocent, you are so handsome, yani you are really cool.
Ili nijue, ili hata nikiambiwa nje
Nikiambiwa nje nisichanganyikiwe. Nikutana na fulani nje akiniambia I'm handsome nachanganyikiwa. Kwa sababu gani?
mambo yanabadilika.
Nyumbani mama hajawahi niambia handsome, umekuja kuniambia ni handsome, kwa nini sichanganyikiwe?
Kwa kuna vitu lazima utakuwa unachanganya.
Yani kuna vitu fulani let's be positive about. Ni sawa mtu kuwa na muonekano mzuri, ni sawa mtu kuonekana vizuri, mapenzi yapo, yanafanyika.
Yes. Lakini pia kuna hata wale ambao wanajiacha lafu, unakuta mzazi anakuambia, yaani huko umekaa tu chafu chafu sijui nini. Kwa hiyo mtu akitoka tena nje akimwambia, yaani mzazi hafunguki ile,
Hatoi taarifa. Yani imagine umeona.
anakupa short. Lakini pia ninachokihisi au nakifikiria sasa hivi kutokana na utandawazi, kwa sababu nakumbuka enzi zetu sisi wakati tunasoma na imani, kwa sababu kipindi kile tulikuwa hatuna ile kuelewa zaidi, kwa sababu kuna organization ambazo zinaweza zikatembelea, walikuwa wanapita mashuleni wanatuonyesha zile sinema ya kwamba ukifanya hivi utaumwa, sijui wanakuonyesha maumbile yako, umeungua, madudu yamefanyaje, yani vile, yani ile ikikaa kichwani unakuwa unawaza nikienda nina kitu hicho."
Yeah. HIV wanakuonyesha mapicha picha anatisha. Yeah. Unakuwa unakumbuka. Yeah.
Sasa sijajua kwa upande wenu elimu yenu mnatoa mkifika pale mnaongea tu au kunakuwa na zile
Hizo picha na nini. Kwanza mimi naye kwenye hizo hayo masinema na mimi nimewahi shiriki, nimewahi sinema, mtu amekonda anatisha, msa wow.
yes. Mhm.
Nifanya mapenzi kumbe inakuwa hivi.
Mm.
Mimi nafikiri zile elimu ni nzuri, lakini zile elimu pia hazijatupa matokeo chanya sana. So far so good. Bado HIV ipo, bado mimba za utotoni zipo, na bado vipo kwa kiasi kikubwa kulinganisha na jitihada za kutoa elimu ya namna ile zilivyokuwa. Mimi natamani sana zile elimu zibadilike. Zile elimu ziwe zinasema kila kitu. Ziwe zinasema uzuri wa mapenzi, ziwe zinasema ubaya wa mapenzi. Nikienda najua kila kitu. Nikijua tu ubaya ubaya ubaya, ni siku nikijua uzuri, siku zote uzuri huwa unazidi ubaya. Naanza kutegemea uzuri peke yake.
Uzuri. Mm.
Niambieni tu ukweli, uzuri wake uko hivi, ubaya wake uko hivi.
Uko hivi.
Kwa zile elimu pia inabidi zirekebishwe. We need some sex positive approach kwenye kutoa elimu ya afya ya uzazi. Upande wetu si njia ambayo tunaitumia kutoa elimu.
Mm.
Kwa sababu tunafanya kazi sana makundi ya vijana, tumeamua kutumia njia ambazo vijana wanasikiliza. Mfano, moja ya programu yetu ambayo itupa maarufu sana inaitwa Bongo la Flava. Tunajua Bongo Flava ni very famous Afrika Mashariki, aina ya muziki ambayo inasikilizwa sana Afrika Mashariki. Tukasema tutatumia aina hii ya muziki kufikisha elimu. Ukienda kwenye hiyo miziki mara nyingi anazungumzia mapenzi, mahusiano na nini, na vijana tunapenda, tunatumia yale maneno.
Mm.
Na sisi tukasema tutafanya kazi na vijana, tutawafundisha wawe na vipaji, tutamapu vijana wenye vipaji, tutawapeleka studio, wataandika nyimbo zenye ujumbe wenye afya ya uzazi.
Okay.
Nitakutumia baadhi ya hizo nyimbo siku moja nimuone za kuziplay. Kwa kuna nyimbo nzuri sana zinazungumzia umuhimu wa kijana kujitunza, umuhimu wa kijana kujipenda, umuhimu wa kijana kufikia malengo yake, ujikinge na mimba za utotoni, ujikinge na maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia zinazungumzia maudhui ya ukatili wa kijinsia na madhara yake katika jamii.
Okay.
Kwa hiyo tunatumia hiyo mojawapo sanaa ya muziki. Njia nyingine ambayo tunatumia ni njia ya storytelling.
Sawa.
Kuna muda tunafanya kazi na wale ambao ni victims kabisa, wale ambao wameathirika kabisa.
Yes. Yes.
Tunachukua angalau stori zao, lakini mara nyingi stori zao huwa hatuzitumii public kwa sababu ya usiri.
Mm.
Tunavitumia tunapofanya kazi na wanasheria na watoa maamuzi. Watoa maamuzi nikimaanisha serikali, local government authority. Tunaenda tunawaambia, nyie Mnasema mnafanya kazi, nyie ndo maafisa ustawi wa hili eneo, sijui kata ya Makete, sikilizeni, mbona haya yanatokea Makete? Na maana tuache kazi tufanye kazi kama Jokate anavyosemaga, tutoke maofisini twendeni, yani kuna balaa.
Ndiyo, kwa sababu mambo yanakuwa yamefika
Umeona? Kwa mambo yanakuwa magumu. Kwa mara nyingi tukiplay zile story, nakumbuka tuliplay siku moja story, tulikuwa Chunya, tunamaliza kuplay story, DMO na kamati fulani ya afya ya wilaya wote wameinama chini wanalia. Naambia story sisi hatujaitoa mbali, tumeikuta Chunya.
hapa.
Hapa hapa tu kwenu hapa. Umeona? Na tusipo, unajua ya mambo tunaongeleaga in a light way, lakini tusipoyafanyia kazi tuna athari kubwa. Wakati wa kina Samia, Majaliwa na viongozi wengine wakubwa, sio akina Hussein Bashe, sio akina nani, wanahangaika kujenga nchi, huku si vijana tupo tunahangaika kubomoa nchi.
Mm.
Tuna vijana, tunafanya nini, tunazidi kuisha.
Tunazidi kuishi.
Na kwa sababu kuna watendaji fulani wakati wa ngazi za serikali, watendaji fulani wa ngazi za sehemu mbalimbali, mashirika ya serikali hawajibiki na vitu ambavyo wanataka kuvifanyia kazi. Tunaacha jamii inazidi kupotea. Kwa hiyo tuache kazi tufanye kazi. Wadau ambao tunafanya kazi kwenye mashirika ya serikali, tufanyeni kazi kweli. Mara nyingi si watu wa NGO tunasubiriaga tu pesa za madona, tulipate mishahara tusonge mbele.
Yes. Yeah, umepata mradi uende hivi, pesa yangu imeingia.
Tuache hizo ziazi. Nitaandika ripoti dona na nini, nashukuru, lakini Watanzania unawapa nini?
Yes. Na wengi wao
Umeona?
inakuwa ni mtihani.
Ala kujifikiria. Serikali hivyo hivyo. Sijui na nini, mtu anamwambia mimi nasubiri mshahara wangu wa serikali mwisho wa mwezi na marupurupu yangu, lakini jamii ya Tanzania unaijengea nini?
Mm.
Umeona?
Inaangamia, watu wanaangamia.
Imagine waandishi wa habari, unachoandika, unachokifanyia kazi, unakuwa na imagine kwa Tanzania unawachia nini? Kwa hizi jitihada ziende kote kuwili, huku wakiwa wanajenga mamiundombinu manini nini, waandishi wa habari, mashirika ya serikali, sisi tunafanya community engineer, tunatengeneza jamii ambayo sasa itaendana na hiyo miundombinu, tunashirikiana kubridge hayo maeneo.
Lakini pia upande, maana utaweza ukatengeneza hivyo, lakini wanakuja kutumia ni watu ambao tayari wameshaathiriwa, aidha wengine kisaikolojia, malazi, wengine wamefariki.
Imagine umejenga barabara kuishi,
Vijana ndio wanazidi kuisha, wazee wanabaki. Hasa wazee wataifaidi vipi?
watatumia nini?
Haifai, inakuwa ni vitu vinakuwa viko nje kidogo na sisi wenyewe.
Umeona? Kwa hiyo inakuwa mtihani. Yeah. Yeah.
Okay, tumefurahi kwa zidi, tunazidi kujifunza vitu viwili vitatu kutokea hapo kwako, na umezungumza mengi sana, lakini nilicho ambacho bado nipo na sintofahamu ni namna ambavyo mnasema mnatoa hiyo elimu.
Mm.
Hamwashawishi watoto kutumia njia za uzazi wa mpango.
Mm.
Umesema kuna sehemu unaweza ukaenda ukaambia tunatoa elimu hivi na hivi, mkashitiwa, mkaondoka, mkafanya.
Mm.
Sasa nyie vipi mnajipanga kwenda mashuleni, aidha kuongea na wanafunzi na kuwajulisha kwamba labda kuna njia ambayo unaweza ukaitumia kwa hivi na hivi, na je, mwanafunzi ni lazima atumie hizo njia? Maana wengi wanatumia vitu, ametupa, anajiletea matatizo, mwisho wa siku anafika muda wa kutaka mtoto ameolewa, hapati tena.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa tunawasaidiaje hawa ili waweze, elimu ile inatolewaje kwa upande wenu?
Yeah. Yeah. Kwa upande wetu. Yeah, nafurahi umeuliza hilo swali kwa sababu pia sisi JAWA kinachotokea, sisi tunasemaga tunafanyia kazi haki za msingi za afya ya uzazi.
Mm.
Tanzania ukishasema neno haki, wanasema jamani haki jamani. Imagine kwenye taifa ambalo Mwalimu Nyerere alisema nataka liwe huru na nini. Ukisema tu neno haki watu wanashtuka. Ukishasema haki mnaletaga mambo fulani, mambo ya afya ya uzazi, hatuyataki.
Mm.
Lakini tunachokimaanisha basically ni vitu viwili. Ukizungumzia haki za afya ya uzazi unamaanisha vitu vikubwa viwili: upatikanaji wa taarifa sahihi za afya za uzazi, upatikanaji wa huduma rafiki za afya ya uzazi.
Mm.
Kwa bahati mbaya vijana wa Tanzania hizo haki zote mbili wanazipata, lakini ziko limited, hawazipati kwa kiasi kinachotakiwa. Taarifa sahihi za kijiti anapata wapi mtu akitaka kuzipata? Anataka kupata taarifa za kitanzi, sijui kidonge cha uzazi wa mpango, anataka kujua matumizi tu ya kalenda basi, anapata kwa nani? Ndio mwisho wa siku tutegemee watu watakunywa P2. Siku moja nilikuwa nafanya utani nikasema kwenye P2 akiweka Flagyl sijui itakuwaje? Yaani mimba zitakazopata kesho yake sijui itakuwaje? Yaani kule kiwandani wakosee tu waweke Flagyl kwenye ile part ya P2, sijui itakuwaje, sielewi. Waharibu hata mwezi uone population, yani
Itakuwa ni kubwa sana kwa sababu mabinti wengi hawatumii, kwa sababu hicho kitu nimeshawahi kukutana nacho, na nilikutana na binti duka la madawa anafanya ananunua, manake ananunua huku anaficha anajificha.
itakuwa tatizo. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Nikamuuliza kwa nini unafanya kitu kama hicho?
Mm. Yeah.
Ah, ni kwa sababu iko hivi na hivi, akanielezea sawa. Nikamwambia na kitu gani kinakupelekea iko hivi, mazingira ya nyumbani, uchumi umefanyaje?
Mm. Mm.
Akaongea mambo mengi tukaongea, lakini nikamwambia njia sahihi ni bora uende kliniki.
Mm.
Nenda kliniki kaulize kwamba mimi elezea.
Yeah.
Unajua kile kliniki wanavyokushauri ni kwa sababu wanakuangalia, wanakusikiliza na wewe ambavyo unavyofanya.
Mm.
Kuna wale watu wengine wamekuwa addicted kwenye mambo ya ngono na nini.
Mm.
Kwa hiyo hata ukimshauri vipi ukampa elimu hakuelewi. So ukienda pale kuna namna ambavyo wanasoma hata ile maelezo yako unavyoongea unafanya. Kwa hiyo unaweza ukapewa njia kwamba okay, hebu tumia kitu fulani au fanya njia fulani. Nikamshauri nenda akafanya hivi. Alienda, nina imani kwamba kuna kitu ambacho alikipata kitamsaidia, kwa sababu hata nikisema mimi nimsaidie kwamba nitakuwa nampa hela matumizi kila siku, siwezi.
Ambacho
Mimi mwenyewe pia nina mahitaji, nina vitu, kuna msaada ndio kuwasaidia watu ambao wana uhitaji, lakini siwezi kufikia pale. Na leo hii hatuwezi tukaenda kwenye social network, mtu ana mikono, ana miguu, ana macho, ukamwambia unaomba msaada, ni kitu ambacho yani watu watakushangaa kwamba vipi, yani anaomba msaada vipi?
Inakuwa ni mtihani. Yeah. Inakuwa ni
Kwa hiyo tukaongea vitu vitu. Sasa kwa upande wenu ambao nyinyi sasa ndio mna kazi ya kutusaidia sisi sasa, ili angalau tushuke, tutoke kwenye lile wimbi ambalo linatuweka kule juu.
Yeah. Yeah.
Namna ambavyo mnatoa elimu yenu ndo kama hivyo, lakini pia tunaomba mnatuweka wazi kama ikibidi mkifika kwenye shule, namna ya matumizi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini pia sijajua kwa upande wenu kama mtu akija pale akihitaji labda ushauri namna gani, mnamshauri afanye hivyo binti au la, sijajua kwa upande wenu.
Yeah. So mfano ukienda katika kanuni za hiyo wanaita kanuni za utoaji ushauri wa vitu kama uzazi wa mpango au elimu ya afya.
Mm. Mm.
Tunasema wewe mtoa huduma unachotakiwa kukifanya, mpatie mtu elimu. Usimchagulie njia, mwache achague mwenyewe. Na ndio hiyo nitarudi kwenye hizo haki za msingi za afya uzazi: upatikanaji wa taarifa, upatikanaji wa huduma rafiki. Moja ya component ya huduma rafiki ni kumpatia mtu elimu ya njia zote za uzazi wa mpango. Unamwacha yeye ndo anachagua. Na kila elimu unayompatia, ukimwambia hivi ni vidonge, mwambie vidonge vinafanya kazi hivi, uzuri wake mwilini ni huu, maudhi yake mwilini ni haya. Kijiti kipo hivi, uzuri wake mwilini ni huu, maudhi yake mwilini ni haya. Kitanzi kinafanya kazi hii, uzuri wake ni huu, maudhi yake mwilini ni haya. Mtu mwenyewe anachagua. Anaweza asichague siku ya kwambia basi mimi naomba nitarudi kesho, mwache akajibu.
Okay.
Ila sasa siku hizi huku ukienda kwenye vituo vyetu, nesi anakwambia, yani we kijiti tu, yani So mimi nilikuwa Mtwara, mama amemleta mwanae wa kike.
Akajifunza.
Nesi akamwambia mwanao ni bingwa sana wa kufanya ngono mpaka unamwekea kijiti. Sana imagine huyo mtu anajisikiaje?
Akiondoka anaondoka na taswira tofauti, anaona na yeye anakuwa balozi wa kuambia wenzake kwamba kule ukifika changamoto.
Anaondoka anasema sitarudi tena. Umeona? Ehe, umeona? Kuna balaa, kuna balaa. Kwa hiyo sisi mfano tunachokifanya kwenye taasisi yetu, kwa sababu hatuna vibali vya kutoa huduma moja kwa moja za afya uzazi, lakini at least tunaweza tukatoa elimu kama nilivyosema, ni kutoa tu general information, general information. Mwaka huu 2022 tunafurahi sana sababu tunarudi tena Mtwara. Tunaenda kushirikiana na wale wanafunzi madaktari chuo cha Mtwara, lakini pia tunataka kushirikiana na vituo vya afya, tupo tunajaribu kufanya hivyo. Lengo letu sio kutoa huduma, ila tunataka tu create tu sehemu ambapo watu wanaweza wakauliza maswali ya uzazi wa mpango na wakajibiwa. Sio tu maswali ya uzazi wa mpango, maswali ya afya ya uzazi, kwa sababu sisi vijana tuna maswali mengi ya afya ya uzazi. Ukipita hapo barabarani mabinti wana maswali mengi sana, lakini amuulize nani?
Wanajiuliza wenyewe ndani kwa ndani,
Nani atamjibu? Akimuuliza mama, labda hatapata jibu sahihi. Akimuuliza shangazi atapata. Kwenda kwa mtoa huduma anaogopa. Tukafanyaje?
wanauliza maswaiba kwenye vikundi, ana
Anampatia kitu, weka gonge, kameze hicho kitu, utakuwa poa.
ndio
Umeona? Kwa hiyo tunachokifanya, ukienda katika Facebook kuna ukurasa unaitwa Tuongee Uzazi wa Mpango.
inakuwa ni mtihani.
Huo ukurasa tuliweka maalum tu, mtu akiwa na swali la uzazi, sorry, mtu akiwa na swali la uzazi wa mpango au lolote linalohusiana na masuala ya afya ya uzazi anauliza. Akiuliza, kuna wanafunzi madaktari wanashirikiana na madaktari wao walimu pamoja na watoa huduma kujibu yale maswali. Kwa mara nyingi tunachukua yale maswali tunaweka yote pamoja, tunawaita wanafunzi madaktari pamoja na madaktari, tunasaidiana kuyajibu. Tunachukua yale maswali na majibu yaliyoulizwa, tunayaposti katika ukurasa wa Facebook unaitwa Tuongee Uzazi wa Mpango. Sasa maswali mengine ni very specific. Mtu anataka kujua sijui athari za kitu, mtu anataka kujua njia ya kalenda. Akigoogle, Google inampatia tu kalenda ipo sijui na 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 na, haelewi, yani mambo ni mengi. Lakini kumbe anachotaka ni kimoja tu, sijui siku ya 28, siku ya hatari ni ipi, sijui na na na.
Hawaelezeki.
Yani ana very specific question. Kwa hiyo mtu anabidi umtengenezee platform ambayo itajibu yale maswali yake mahususi. Ndio hiyo platform tukasema tufikirie platform gani. Mtandao wa kijamii unaotumika na watu wengi, Facebook.
Ndio.
Tukasema tutaweka huko. Na mfano kama hiyo ukurasa hatujawahi promote na JAWA, hatujawahi lipia promotion wala hatujawahi zungumza kama hivi kwenye redio, lakini una wafuasi 8,000 na imagine, na so you can imagine watu wengi ambao wana shida ya kuuliza maswali ya namna hiyo.
Sawa.
Na maswali yao watu wengi ni hivyo hivyo, nilianza kutumia njia fulani ikaniletea madhara fulani, nimeenda kwa mtoa huduma, mtoa huduma labda amenikatalia, hivi nifanyaje? Nataka kutumia njia fulani lakini nimesikia ina shida fulani na fulani na fulani, nishaurini nifanyaje?
Kwa siku ninachofanya tunatoa tu general information, hapana, njia hii ipo hivi na hivi na hivi, usalama wake uko hivi, changamoto zake mwilini zipo hivi. Unamjibu tu mtu anakuwa aha, kumbe hiki ndo jinsi kilivyo, kumbe ni jinsi kilivyo. Kwa taasisi yetu ya Young and Alive imejikita hapo kutengeneza tu platform ambazo zinawakutanisha watoa huduma, wataalamu wa afya ya uzazi pamoja na vijana, ambao inaweza platform ambao wanaweza kupata maswali au wanaweza kujibiwa majibu ya maswali yao kwa urafiki, lakini pia kwa urahisi na kwa kujiamini.
Okay. Ah, mambo ni mengi, muda ni mchache. Mtu anatamani kujifunza vitu vingi vizuri zaidi.
Yes.
Ndio tunaona imekuingilia na pituni mpaka
Yeah, mimi nilisema kwenye P2 mule tuweke Flagyl kwa mwezi mmoja tu, utaona yatakachotokea.
Flagyl ili watu iwe changamoto.
Ah, itakuwa tatizo yani.
Kesho asubuhi tunapata na takwimu kama zote kwamba jamani, huku mambo yameharibika.
Itakuwa tatizo. Ah, yeah. Yeah, itakuwa tatizo.
Okay, basi tunazidi kujifunza vitu vingi na vizuri zaidi, na hususan tunachotaka jamii ipunguze kabisa au jambo hili lisiwepo au lisizidi kutokea. Na kuna wale mabinti ambao wamesha aidha wamepata hilo tatizo, amefanyiwa ukatili, amepata ujauzito, anatamani sasa. Kuna wengine wanaweza kumwambia ukitoa utafariki, mwingine atakwambia zaa, mwingine atafanya nini. Akija kwenu mnamshaurije?
Yeah. So mfano kama Tanzania sheria zinasema mwanamke haruhusiwi kutoa ujauzito akiwa amepata mpaka ile ujauzito huo unaathiri afya ya mama physical, wametaja hiyo component inaitwa physical health, ndo mtu anaruhusiwa. Kwa mama amepata ujauzito lakini ile mimba inamletea sijui kifafa, sijui inamletea nini, inamletea madhara makubwa. Nasema hii mimba itoe kwanza, tujaribishe namna nyingine ya kukusaidia. Kwa sheria inaruhusu hapo. Nje ya hapo Tanzania hairuhusiwi kutoa ujauzito. Ukitoa utafungwa miaka 15 au 30 jela. Utafungwa. Wakigundua umetoa. Lakini Tanzania inaruhusu kitu anakiita CPAC. Wanaita Comprehensive Post Abortal Care. Mwanamke tena sio umetoa, usiseme umetoa. Yaani sio umetoa. Imetokea huko ujauzito wako umetoka, sijui imefanya nini, changamoto yoyote, ukienda hospitali, sheria inamtaka mtoa huduma akuhudumie vizuri. Asianze kukujaji, sijui umetoka na umefanya nini. Hatujui kilichotokea, umepata ajali, umefanya nini, lakini huko umekuja hospitali mimba imeondoka.
Okay.
Inatakiwa tukuhudumie haraka kama wagonjwa wengine na wanatakiwa kufanya kuwahudumia. Kwa Tanzania bahati nzuri sana inaruhusu hiyo CPAC. Kwa mtu amepata changamoto yoyote ya uzazi kipindi cha ujauzito, damu zinatoka, sijui zile dalili za hatari. Nafikiri serikali ya sasa hizi ina jicho la tatu kwenye hilo swala. Wahi hospitali, wanataka kabisa kupunguza vile vifo vya mama na mtoto.
Yes.
Unahudumiwa vizuri. Na maana tumeona juzi wakati waziri wa afya ana present budget za bungeni, akasema serikali imetenga hela kadhaa, wanajenga hospitali kubwa, ile hospitali kama la Muhimbili kwa ajili ya mama na mtoto tu tu, yani tu wametenga hiyo budget.
Oh.
Kwa wana jicho la tatu sana kwenye hilo swala. Kwa issue ya dhana nzima ya abortion Tanzania, ya utoaji mimba Tanzania, ni topic ambayo ni very sensitive kuizungumzia, sababu wanajamii wenyewe hawakubaliani na hayo maswala, serikali haikubaliani na hayo maswala, uelewa wetu wa kutosha na hilo swala pia bado ni mdogo.
Mm.
Lakini nini kimetokea kwenye jamii? Sister Jawa, mimi, sister yake, wote tutakuwa tumewahi sikia story mitaani kwetu. Kuna mtu fulani amekufa au amepata sijui madhara kwa sababu ya kutoa mimba.
Yes, kwa sababu ya hivyo ndio
Na dada fulani rafiki wa fulani fulani amekufa au amefariki, si amepata, alikuwa anatoa mimba kwa njia zisizotarajia, mimba yake ikatoka.
imekuwa mtihani.
Mimi nilikuwa Mtwara, ukienda wadi unamwambia umeitoaje mimba hii, anakuambia nimechukua kijiti cha kisamvu nimeingiza nimejichokonoa. They do that. Umefanya, nimekunywa majivu, nimekunywa jiki, sijui nimefanya nini. It's not good to mention. Hizo ni njia hatari watu wanafanya na wanajiumiza, wanajiharibu. Si ndio?
Mm.
Sasa tufanyaje? Ndio hivyo.
Mm.
Tusikae kimya, tuendelee kushirikiana, tuseme
Lazima tuliongee ili litoke, lakini kwenye upande wenu pia huwa mnakuwa na wale wanasaikolojia kwa ajili ya kumwandaa sasa yule binti kisaikolojia.
yeah. Yeah.
Nyinyi mtatoa elimu pale, utaweza kumwambia kidaktari au kiprofessional ambavyo mnafanya, lakini pia kiupande wa psychological kwa yule sasa tunamuhitaji.
Yeah. Yeah. Ndio mfano kama hivyo nilivyosema, bahati mbaya au nzuri, kama Young and Alive tunaruhusiwa tu kutoa elimu kufanya mtu tushughulikie, lakini haturuhusiwi kutoa huduma bado. Kwa hiyo tunachokifanya, mtu amekuja kwa njia ya kutaka huduma kama hivyo, anapata ujauzito sijui na nini, unamwelekeza kwenye kituo cha afya, kliniki ya afya uzazi ambazo mnazifahamu ni rafiki.
Okay.
Bwana, si hapa tutakupa elimu ya kujikinga, tutakupa elimu ya nini, lakini kwa sababu ukishaanza tu ile counseling ni sehemu ya huduma.
Matatizo.
Unajua ile counseling inaweza ikawa na faida, inaweza kama ukiwa usipokuwa mtaalamu utaharibu.
Yes.
Mbaya binti watu watoke akajinyonge. Kwa bora umkutanishe na mtu wa maana, na hiyo ni very watu wanasomea contraceptive cancer. Kozi watu